Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Taarifa ambazo Simba amezitoa katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ni kwamba klabu ya Simba imefika nchini Afrika Kusini kisha inawasili nchini Tanzania. Lakini taarifa ambazo zimesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids, ambapo taarifa zinaeleza nini kuhusiana na kocha Fadlu. Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Taarifa zinaeleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids alipokuwa akitoka nchini Botswana kafika nchini Afrika Kusini, kaunganisha moja kwa moja ndege kuelekea nchini Morocco, ambapo wamechukua ndege ya Qatar Airways, ambapo safari hii moja kwa moja mpaka nchini Morocco katika klabu ya Raja ya Casablanca. Fadlu na Simba ndoa yao Kushnei ama imeishia hapo. Lakini kuna taarifa zinaeleza kwamba kocha msaidizi wa Fadlu Davids yeye amepishana kauli na kocha Fadlu kwamba project ambayo anaitengeneza Simba karibia ianze kutoa matunda, alafu yeye anataka kuondoka, ni bora asalie katika klabu ya Simba. Ikumbuke tu ya kwamba Fadlu aliwahi kufanya kazi na Raja Casablanca, lakini walikuwa hawana mahusiano mazuri, wakatibuana mpaka kaondoka katika klabu ya Raja Casablanca, lakini kapata dili hilo kwa upande wa Raja Casablanca. Fadlu tena kaamua kurejea kama kocha mkuu wa klabu ya Raja Casablanca. Hivyo Simba wametelekezwa airport bila kocha mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana yake Fadlu Davids. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kocha huyu Fadlu kuondoka kuelekea nchini Morocco kujiunga na klabu ya Raja Casablanca? Unahisi ulikuwa ni muda sahihi wa kocha huyu kuondoka katika klabu ya Simba ama ilipaswa asubirie kwanza mpaka project yake hii iishe? Wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kocha Fadlu amekifanya dhidi ya kikosi cha Simba? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.